Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaanza kitabu hiki biaunillahi subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho tumekitolea taarifa. Naamini wengi katika sisi ndani ya grupu hili tunacho kitabu hiki na tutapata faida insha Allah kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, atujalie juu ya kujifunza kwetu khalisan lillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kitabu hiki jina lake ni Albalaghatu Alwadiha. Ndani yake pamebeba masail albayanu, masaili ya kwanza, ya pili, walmaani walbadi'u. Biaunillah subhanahu wa ta'ala, tutapembua moja baada ya jingine. Na kitabu hiki marhala ya thanawi, kwa wale ambao wanakifahamu, baadhi katika sisi tumekisoma pia. Tumekisoma tulikuwa faslu moja na kukipitia na kufundishwa na walimu wetu. Naamini insha Allah kupitia tena kukutana hapa tutazidi kupeana faida zaidi insha Allah, na sehemu ya kukumbushana, na wale ambao hawakifahamu kabisa basi ni sehemu ya kufundishana. Mtunzi wa hiki kitabu Aliyu Aljazim, ambaye Mustafa Al-Amin ameanza kutanguliza ndani ya kitabu hiki bismillahi rahmani rahim, almuqaddima, utangulizi. Alfasahatu, jambo la kwanza akaweka ni fasaha. Jambo la pili akaleka albalaghatu. Jambo la mwisho katika utangulizi wake akaweka usulubu. Tukianza jambo la kwanza, alfasahatu. Nini maana afasaha? Tukiona hapa katika maelezo ya mtunzi asema afasahatu, ufasaha wa maneno, adhuhuru walbayan, ni kule kudhihirisha neno pamoja na kubainisha hilo neno. Taqulu, utasema afsaha sabiyu idha dhahara. Huu ni mfano ambao ameweka mtunzi wetu wa kitabu, amesema kwamba afsaha sabiyu, kwamba amenyoosha, amefanya fasaha kijana, maana ndo fa'il, amefanya fasaha kijana, idha dhahara, pindi alipoweka wazi. Walkalamu fasihu, na maneno fasaha, ma kana wadhiha almaana, ni yale maneno ambayo yanakuwa wazi katika maana. Tutazame katika kisa cha Nabii Musa, kisa cha Nabii Musa. Nabii Musa alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati alipotumilizwa kwa nani? Kwa Firauna. Alimwomba Allah kwamba asubiane na Haruna aliposema huwa afsaha minni, kwa sababu huyu Harun ni ndugu yangu, ni fasaha zaidi kuliko mimi, lisanan, kuzungumza. Basi alimwomba Allah nitumilize pamoja na Harun ili niweze nikazungumze na huyo Firaun. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba afsaha Afsaha bimaana kwamba ni kule kuyapambanua maneno, kuyaweka katika uwazi wake. Kwa hiyo hapo tunachotafuta ni afasahatu, ufasaha wa maneno, kama tulivyoeleza katika kaida adhuhur walbayan, kwamba kudhihirisha neno pamoja na kulibainisha, kama vile kusema afsaha sabiyu idha dhahara, kwamba kijana amepambanua, ameweka wazi maelezo yake. Walkalamu fasihu ma kana wadhiha almaana, kwamba maneno fasaha ni yale ambayo yamekuwa wazi katika maana. Kisha akaendelea mtunzi wa kitabu kutuambia walkalamu fasihu, na maneno fasaha, ma yale ambayo kana wadhiha maana, ni yale ambayo yanakuwa wazi katika maana. Sahla lafz, nyepesi kuyatamka. Jayida asab, ni mazuri kuyatanguliza. Walihadha, na kwa hivyo, wajaba antakuna, basi ni wajibu kuwa hilo tamko, kullu kalimatin, kila neno, fihi, pana ndani yake neno hilo, jariyatan ala alqiyasi sarf, ipite juu yake kiasi cha sarfa, bimaana kwamba hayo maneno yapite ndani ya sarfa, yanahitajia nahau, yanahitajia sarfa. Bayana fi maanaha, ambayo ibainishe maana ya hayo maneno. Mafhumatan, pia yawe ni yenye kufahamika, yawe yenye kufahamika. Adhbatan, matamu, adhbatan, matamu, hayo maneno yawe matamu. Kisha salisatan, salisatan, salisatan ay ni raqiqatun wa laysa thaqil, bimaana kwamba yawe matamu kisha yawe ni mepesi. Salisata bimaana yawe mepesi hayo maneno.
Kisha akaendelea kusema mtunzi wetu wa kitabu, wadhauqu salimu, na kudiriki maneno yaliyosalimika, huwa umdatu, nao ni msingi, fi maarifati husni kalimati, katika kufahamu uzuri wa maneno, wa salamatiha, pamoja na kusalimika hayo maneno, wa tamyizi, pamoja na kupambanua, ma fiha, yale yaliyomo katika hayo maneno, min ujuhi bashaati, kutokana na njia ya ubaya wa hayo maneno, wa mudhahirin istikrai, na uwazi wenye kuchukiza. Kisha akaendelea kusema mtunzi, akaendelea mtunzi kutuambia, lianna alfadha, hakika matamko, aswatun, tutambue kwamba ni sauti. Falladhi, basi kile ambacho yatrab ai yatakallam bisururi, kinachozungumza kwa furaha, lisauti bulbul, ni sauti ya nani? Ile ya tausi. Wayamfir, na huchukiza, min aswat bumi, kutokana na sauti ya nani? Sauti ya bumi. Bumi ni bundi. Wa ghirbani, pamoja na kunguru. Hizi ni sauti ambazo zinachukiza. Yambuu sami'u, huyu yambuu amesikia, an kalimati, kutokana na tamko au maneno, idha kanat, pindi yakiwa hayo matamko, gharibati, gharibatu ni mageni, munafirata alhurufi, ambayo maneno hayo yanagongana herufi zake. Ala tara, hivyo unaonaje? Anna kalimatai, hakika maneno mawili, almuznata waldimata wadimata hakadha wadimata, baina ya hiyo baina ya neno muznata na neno dimata, hayo maneno mawili anayazungumzia huyo Yambu.
Ambayo ameyasikia jambu baina ya almuznata na addimata. Maneno haya mawili maana yake ni kwamba lisahabati mumtirati, ni mawingu yenye kunyesheza. Kiltahuma, maneno yote hayo mawili, sahlatun, ni mepesi, azbatun, na ni matamu. Yaskunu ilaiha samu, kwamba anatulizana juu ya hayo maneno mwenye kusikia. Bikhilafi kalimati, kwa kinyume na matamko au tamko buaq, allati, tamko hilo buaq, fi maanaha, inakuja katika maana yake. Fa innaha, hakika hilo tamko, kabiha, ni baya, tusaku aladhana, ni zito katika sikio. Tusaku aladhani, ni zito katika masikio. Wa amthalu dhalika kathira, na mfano wa hayo au hilo ni mingi. Fi mufradati lugha, katika mufradi za kilugha. Tastatiu, utaweza, antudrikaha, kudiriki hilo tamko, bizaukika, katika kuyadiriki kwako maneno. Zaukika ai idraku alkalamu, kuyadiriki nini maneno. Nadhani tuishi hapa insha Allahu taala. Leo tumeanza, tutaenda kidogo kidogo biaulillahi subhanahu wa taala. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka. Ambayo ameyasikia jambu baina ya almuznata na addimata. Maneno haya mawili maana yake ni kwamba lisahabati mumtirati, ni mawingu yenye kunyesheza. Kiltahuma, maneno yote hayo mawili, sahlatun, ni mepesi, azbatun, na ni matamu. Yaskunu ilaiha samu, kwamba anatulizana juu ya hayo maneno mwenye kusikia. Bikhilafi kalimati, kwa kinyume na matamko au tamko buaq, allati, tamko hilo buaq, fi maanaha, inakuja katika maana yake. Fa innaha, hakika hilo tamko, kabiha, ni baya, tusaku aladhana, ni zito katika sikio. Tusaku aladhani, ni zito katika masikio. Wa amthalu dhalika kathira, na mfano wa hayo au hilo ni mingi. Fi mufradati lugha, katika mufradi za kilugha. Tastatiu, utaweza, antudrikaha, kudiriki hilo tamko, bizaukika, katika kuyadiriki kwako maneno. Zaukika ai idraku alkalamu, kuyadiriki nini maneno. Nadhani tuishi hapa insha Allahu taala. Leo tumeanza, tutaenda kidogo kidogo biaulillahi subhanahu wa taala. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.